Maji sasa tudunde viwanjani. Timu za soka za Kisumu Day na Agoro Sare zitamenyana kwenye kundi ya mashindano ya eneo la Nyanza ya shule za upili ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 9 hadi 13 mwezi huu katika kaunti ya Kisii. Kodero ya kutoka eneo la Migori na Ongicha ya Kisii pia zimeorodheshwa katika kundi A. Kwenye kundi B, Kisii Sameta watamenyana na Ambira ya Siaya, Matutu ya Nyamira na Tonga ya Homa Bay. Katika kitengo cha akina dada, mabingwa Lawak wako kwenye kundi A na watamenyana na Alara, Migori Educational Center na Nyabisae. Kundi B linajumuisha mabingwa wa Kisii, Moremani, Geke, Nyakach na Hawinga.
Okay, naitwa Otieno Lo George. Mi ni regional chair wa sports hapa Nyanza kwa shule za upili. Leo tulikuja kuangalia viwanja kwa sababu Kisii inajitayarisha kutu host kwa regionals na nationals. Tumezunguka kwa venue zote, tumekuwa kule Kisii School, tumekuwa Cardinal, hatimaye tumekuja hapa stadium. Ni mzuri, tumefurahia. Tunaomba tu tujitayarishe vizuri ili tukuwe na michezo ambazo zitakuwa za furaha. Yes. Unajua kwamba michezo ni saizi ndio one of the greatest turning points. Na kawaida michezo zetu kila saa tunapozifanya ama tunapoziandaa tunatoa wachezaji chipukizi. Ni nzuri sana na tutakuwa na michezo ya ajabu hapa. Tunaalika tu watu, tunahakika zile timu zetu ambazo zitafaulu zitatuwakilisha vyema, na niko sure tuna target East Africa, wacha niseme hivyo. Hizo timu zetu tuna uhakika zitamudu mpaka ziende Afrika Mashariki.
Thank you so much. I'm Tom Odhiambo, the Regional Secretary Sports Nyanza for secondary schools. I want to say that we are preparing for the regional games, and at the same time we are preparing for the national games. We are expecting the nationals to be here in August, but for now we can still talk about the region because the region is here by next week. We are starting our regionals from 9th up to 13th, and we expect that we should be able to have a very good championship in Kisii. We have walked through all the grounds. We have moved to Kisii School. We are going to have two pitches for soccer in Kisii School, and the other pitches would be at Cardinal Otunga High School. We are only going to use the two venues, but we'll also be able to use the stadia so that it can be able to help us accommodate the crowd that we have within Nyanza. Soccer is loved in Nyanza, and we want to give them the best. So far, I want to say that Kisii is preparing, and they are preparing for both the championships. And we want to say that we are going to have a meeting right now to talk about how we are going to manage the championship within Kisii. As for now, we are preparing for the regional championship, and we believe that things are going to be well. The teams are prepared from the counties, and I know everybody is prepared and they would want to watch and see who is now taking us up to the nationals. We are preparing very good teams for this time, and we believe that we are going to have the national trophy remaining in Nyanza. Otherwise, with all our preparations, I want to say we thank the county government for what they are doing. They have really tried. We saw this stadia 2 months ago, and right now I want to say it is wonderful. They are doing a great job. And I also want to say and thank the office that if given an opportunity, we would wish to use this stadia in a proper way. We need a lot of security in secondary school games. And
Na zikiwa zimesalia siku